Basi katika utulivu wetu naomba tukalisikia neno la Bwana. Ningetaka sote tuwe waangalifu katika neno la asubuhi hii ya leo, kwani nataka kutia msingi kwa mambo ambayo tutakuwa katika mafunzo yake mwezi huu na mwezi ujao. Na siku ya leo nataka kulisoma neno la Bwana katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza, First Chronicles. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, mlango wa 4 na mstari wa 9. I'm going to read from the scriptures. That is First Chronicles chapter number 4 and verse number 9. Biblia yangu ya Kiswahili yasema hivi. Biblia yangu ya Kiswahili yasema hivi. Kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yabesi, aliheshimika kuliko ndugu zake wote. Mama yake alimpa jina la Yabesi kwa sababu alimzaa kwa maumivu. Lakini Yabesi alimuomba Mungu wa Israeli akisema, note that, E Mungu, nakusihi unibariki na kuipanua mipaka yangu. Mkono wako uwe pamoja nami na unilinde kutokana na jambo lolote ovu lisiniumize. Naye Mungu akamjalia yale aliyoomba. Asifiwe sana Bwana. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu kuishi katika njia za baraka ya Mungu. Kuishi katika njia za baraka ya Mungu.
Amen.
Unajua kutoka kitambo Mungu amekuwa anatamani sana tuyaishi maisha ya furaha, tuyaishi maisha ya amani na tuyaishi maisha ya ushindi katika area zote za maisha yetu. Maana ambapo nimesoma tumempata mtu ambaye anaitwa Yabesi. Unajua Yabesi amejitokeza tu. Wale ambao wanasoma Biblia sana, ukisoma mlango wa 4 wa Mambo ya Nyakati wa Kwanza, utakuta tu ni majina ya watu inatajwa. Huyo anatajwa anaondoka, kunatajwa mtoto wake anaondoka, kunatajwa aliyemzaa anaondoka. Lakini unapofika katika mstari wa 9, panajitokeza mtu ambaye anaonekana si wa kawaida, hafanani na wale wengine ambao wametajwa kutoka mstari wa kwanza. Kwa nini huyu anaonekana ni mtu ambaye ako na utofauti? Ni kwa sababu anatokea tu na kunasemekana alibandikwa jina Yabesi kwa sababu mama yake alimzaa kwa uchungu. Hivyo ni kumaanisha huyu ni mtoto ambaye ako na mambo tofauti na watoto wengine waliozaliwa pamoja naye. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana, Biblia inasema aliheshimika kuliko nduguze, akaheshimika kuliko ndugu zake. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ni mtu ambaye ametokea akiwa na mambo tofauti, mambo yasiyofananishwa na wale wengine ambao walikuwa mbele yake. Huyo mtu Biblia inasema ya kwamba jambo la kwanza, alisitazama njia zake sawa sawa. Hakuwa mtu ambaye anafanya mambo kwa sababu yanafanywa na wengine. Hakuyaishi maisha ambayo ni mazoea kwa watu wote. Biblia inamtaja ya kwamba alisitazama, na hile ndilo jambo lililomfanya kuheshimika kuliko ndugu zake. Alisitazama njia zake sawa sawa. Unajua, mara nyingi tunatamani kubarikiwa, mara nyingi tunatamani kuinuliwa na Mungu, mara nyingi tunatamani kupelekwa kiwango kingine cha baraka katika maisha yetu. Lakini swali ni je, tuna uwezo wa kutazama njia zetu sawa sawa? Tunaishi maisha yasiyofanana na maisha ya wenye dhambi? Huyu akazitazama njia zake sawa sawa, na lile jambo likamfanya kuheshimika kuliko ndugu zake. Jambo la pili, akawa mwaminifu mbele za Mungu. Hakuwa mwaminifu kwa wazazi tu, Hakuwa mwaminifu kwa uongozi wa nchi yao tu, bali akawa mwaminifu mbele za Mungu.
Amen.
Unajua, unaweza wafuru wanadamu kwa sababu uwezo wa kuyajua mambo kwa wanadamu una kiwango. Lakini Biblia inamtaja Mungu kama Mungu anayeupeleleza hata moyo wa mwanadamu ulio mdanganyifu mno, Mungu anayejua kilicho mafichoni katika ule moyo. Unajua, lazima tuwe waaminifu mbele za Mungu kama tunataka kubarikiwa. Kuwa mwaminifu mbele za Mungu kukamfanya Yabesi kuheshimika, kukamfanya Yabesi kuonekana akiwa mtu asiyekuwa na ukawaida kama wale wengine. Jambo la tatu, aliupata ujasiri, confidence, ya kusimama mbele za Mungu na kuomba jinsi alivyotamani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua, ujasiri ni jambo lingine. Akawa na ule ujasiri, na ujasiri unaumbika katika uaminifu. Ujasiri unaumbika katika uadilifu. Ujasiri unaumbika katika kuyaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Wale ambao si wenye dhambi, wale ambao wanautafuta utakatifu wa Mungu, wale ambao wanajitia bidii kuwa waaminifu mbele ya macho ya Mungu, wanaupokea ujasiri wa kuomba chochote wanachokitamani katika maisha yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawa na ule ujasiri. Biblia inasema ya kwamba akasimama mbele za Mungu na kuomba jinsi alivyotamani. Unajua, chochote ambacho tunachokitamani hapa duniani tunaweza kukipokea kutoka kwa Mungu, kwa sababu Biblia inamtaja Mungu kama muumba wa mbingu na nchi na chochote kinachoonekana kwa macho ya mwanadamu.
Amen. Amen.
Wengine wanataka amani. Biblia inamtaja Mungu katika nabii Isaya 6 na mlango wa 9 ya kwamba yeye ndiye mkuu wa amani. Majina yake ni Yehova Shalom, yani ndiye anaye manufacture amani, peace.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
He is the manufacturer of peace.
Amen.
Kama unataka amani, kunaye yule ambaye anatengeneza amani, na ukiwa na mapatano naye, kama huko ndiko kutamani kwako, ukiwa na mapatano naye, basi utapokea confidence, ujasiri wa kuitisha amani.
Amen. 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 Amen.
Huyo mtu akazitazama njia zake, akawa mwaminifu mbele za Mungu, na akapata ujasiri wa kusimama mbele za Mungu na kumuomba jinsi alivyotamani. Haleluya.
Amen.
Unajua, sio wote ambao wako na kibali cha kusimama katika uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu ni moto, na unajua wenye dhambi wanayeyuka kama mishumaa katika uwepo wa Mungu.
My God. My God.
Ukiwa na dhambi, ukiwa na unajisi, ukiwa mtu ambaye ako na mambo, ukiwa mtu ambaye hajijui position yake vizuri mbele ya Mungu, anaposimama katika uwepo wa Mungu anayeyuka, kwa sababu Mungu ni moto.
Mm. Mm. My God.
Na Biblia inasema ya kwamba ni moto urao, ni moto urambao, ni moto umalizao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kama Mungu ni moto, basi tunapaswa kuwa watakatifu, tunapaswa kutia bidii, tunapaswa kuongeza kiwango cha kutafuta uwepo wa Mungu kupitia kwa kuachana na dhambi katika maisha yetu.
Amen.
Huyu akasimama mbele ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba akaomba kwa ajili ya taifa lake na akawa na maono katika maombi yake. Unajua ni vizuri kuwa na maono katika maombi ambayo unasimamisha mbele ya Mungu. Jambo la kwanza aliomba hivi, akasema ungenibariki kweli kweli. Anajua baraka zinatoka kwa Mungu. Akasema ukanibariki, ukanibariki kweli kweli. In other words, this man is asking God to bless him. Why? One, because he knew God's heart. Akajua moyo wa Mungu, kwa sababu si mtu wa kawaida, ni mtu mwaminifu.
Ni mtu mwadilifu, ni mtu aliyepata confidence kwa sababu anajua ushirika wake na Mungu jinsi ulivyo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akamwambia Mungu, ukanibariki kweli kweli. You know, the prayer is all about the man's relationship with God. Because this man is asking for God's provision. Wakati ambapo anasema ukanibariki kweli kweli, in other words, anamwambia Mungu, ninajua chochote ambacho ninachokihitaji kwa ajili ya taifa hili kinatoka kwako. In other words, anamwambia Mungu, ninajua jawabu ni wewe.
Amen.
Ninajua jibu la maswali ya moyo wangu juu ya taifa hili ni wewe.
Amen.
He's asking for God's provision.
Amen.
You can never be able to ask for God's provision if you are not holy, if you are not working hard to accomplish true salvation in your life. Lazima ufanye kazi, utie bidii, uongeze kiwango cha kutafuta ushirika unaokamilika kati yako na Mungu.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Kamwambia Mungu, unibariki kweli kweli. Namba 2, akamwomba Mungu akamwambia, unishindizie hozi yangu. Hozi ni mipaka. Unisindizie mipaka yangu. Unajua wakati wa Yabezi, wakati wake, unajua waliokuwa na vichaka, waliokuwa na shamba kubwa, waliokuwa na sehemu kubwa, hao ndio walionekana wakiwa na influence, wangewavutia wengi. Wakati ambapo anasema uniongezee mipaka, uiongeze hosi langu, ni kumaanisha ya kwamba angetaka kuimarika vyema kama mfalme. Angetaka mataifa wa jirani wamugundue, wamtambue kama mfalme. Angetaka kujulikana vilivyo. Unajua Wakristo wanaomjua Mungu wao wanaomba hili ombi. Wanasema ongeza huduma yangu, nifungulie milango, nifungulie nafasi nyingi. Ningetaka kipawa cha Roho ulichokificha ndani yangu kiendelee kutekelezwa na kufanya kazi, na kanisa lako liendelee kutayarishwa nyakati hizi za mwisho.
Amen.
You know, you have to ask for more ministries to give God greater glory.
Amen. My God.
Bwana niongezee, nifungulie mlango, niongezee Mungu, nataka kupenya, nataka kipawa hiki kiondoke hapa kienee. Huyu akasema ongeza hozi langu.
My God.
Hallelujah.
Amen.
You know, you can pray this prayer that God to enlarge your boundaries. And it can mean differently in your life. It can mean praying to become a better father, praying to become a better husband, praying to become a better friend.
Amen. Amen.
Are we together?
Amen.
Unajua, unajijua vilivyo. Pengine ombi lako ni kwa ajili ya ndoa yako. Pengine ombi lako ni kwa ajili ya marafiki waliokuzunguka. Pengine ombi lako ni kwa ajili ya kazi ya mikono yako. Wakati unamwambia Mungu ongeza hozi, ongeza mipaka yangu, unamaanisha nataka biashara yangu iwe bora zaidi. Naomba Mungu marafiki wanaonizunguka wawe marafiki waaminifu, na kuomba Mungu niwe mzee anayejijua na kujielewa kwa ajili ya jamii yake, niwe mwanamume anayejijua na kuimarika katika uaminifu wa maisha yake.
Amen.
Akamwambia Mungu ongeza mipaka. Wakati unamwambia Mungu ongeza mipaka, in other words unamwambia sitaki kukaa comfort zone tena. Nataka Bwana ukaniondoa sasa hapa pa kupumzika. Ukanipeleka nikapenya katika undani wa imani. Hallelujah.
Amen.
Unajua watu wamezoea kuwa katika comfort zone. Hata maombi wanayoomba ni maombi yanayowazunguka. Anaombea bibi yake, anaombea mumewe, anaombea watoto, na maombi yanafika mwisho anasema amen. Anaombea kazi ya mikono yake, biashara yake, anaombea ndugu yake, anaombea wazazi wake, Alafu maombi yanafika mwisho, anasema amen. Watu wamedumu katika comfort zone. Bwana anataka tuondoke, tupenye katika undani wa imani, tunyakue waliotokomea katika kifungo cha shetani, tuwarejeshe nyumbani, na ndivyo Mungu aendelee kutukuka katika maisha ya wengi.
Amen. Mm. Oh, yes. Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua kuna matakwa ya Mungu kuhusu maisha ya kila mmoja wetu. There is that God's purpose for your individual life. And that purpose to be accomplished, you have to go beyond your comfort zone. Lazima uarauke, lazima usimame, lazima usonge.
Oh, yes. Mm.
Watu waongee, wasiongee, marafiki wakuache, mambo yabadilike, lakini unajua nina Mungu, nitaendelea kupenya.
Mm. Hey. Hey. Mm. Mm. Mm.
Watu wamekufa katika dhambi, naomba Mungu kanitumie kuwarejesha nyumbani na kuwanyakua kupitia kwa maombi.
Oh. Mm. Hey. Amen. Amen. Hallelujah.
Akaomba ombi la tatu akasema, na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Mkono wako Mungu ungekuwa pamoja nami. You know, this man is praying for God's presence and power.
Hallelujah. Mm-hmm.
He's just telling God, if God will be for me, I know no one will be against me. Anajua na anagundua ya kwamba kile anachokihitaji katika maisha yake kama mwanadamu ni uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu.
Mm-hmm.
You know, this is all that we need. God's presence and God's power. You know, when you have God's presence with you and you have God's power with you, eh? Hata milima na mabonde yanakupatia njia. Ukiwa na uwepo wa Mungu, hata adui, Biblia inasema ya kwamba adui watakuja kwa njia moja na watatokomea kwa njia saba. Hallelujah.
Amen.
Watakuwa watu ambao wako katika agreement ya kuyanyakua maisha yako na kukuangamiza. Lakini Bwana atawapiga na roho ya confusion, watakuwa wametawanyika kwa njia saba.
Amen. Amen.
What we need is God's presence. Huyu mtu akajua ya kwamba nikiwa na uwepo wa Mungu na nikiwa na nguvu za Mungu nitaendelea. Hallelujah. If you have God, you have everything.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na Mungu hata katika ile ofisi, mambo yatabadilika. Ukiwa na Mungu katika ile biashara, hata wale ambao wataenda usiku wa manane kufanya masingaombo yao wakitafuta kufilisika kwa biashara yako, Bwana atadilu na wao, kwa sababu uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu tayari ni sehemu katika maisha yako. Lakini kumbuka ya kwamba nafasi ya Mungu ndivyo uwepo wa Bwana upatikane maishani mwako, na nguvu za Mungu, nafasi ya nguvu za Mungu ndivyo zipatikane katika maisha yako. Ni utakatifu, ni uadilifu, ni uaminifu, ni kutafuta kuwa na mapatano na Mungu katika maisha yako ya kibinafsi, na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Yabesi alijua kama ni Mungu atakayeniongoza nitakuwa zaidi ya mshindi. Akaachana na mengine yote, akawa na ombi spesheli: Mungu ungekuwa pamoja nami, najua nitashinda, najua nitaenda mbali, najua hawa watoto hawatakuwa laana bali watakuwa baraka. Najua hii biashara itaendelea kuimarika vyema na nitakuwa msaada kwa wengi, na wengi watanitazama na kusema ya kwamba nimebarikiwa, kwani hawajui uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zi pamoja nami. Ombi la nne akasema, ungenilinda na uovu. You know, this man is asking for God's protection. Ungenilinda na uovu. Unajua God is all powerful. God is all knowing. God is everywhere at the same time. Tunasema he is omnipresent. Kama Mungu atakulinda na uovu, utalindwa sawasawa, kwa sababu Mungu si adhumani, yeye si mwanadamu. Mungu hana kipimo, Mungu hana kiwango. Kwa wale ambao wanamuomba ulinzi, anaposhuka kwa ulinzi wake, anafanya makuu na anasababisha amani katika maisha yako. My question is, would you like to pray this prayer?
Amen.
I know every one of you will say yes. But these are the questions. Unazitazama njia sawa sawa za Mungu katika maisha yako? Je, Wewe ni mwaminifu mbele ya macho ya Mungu? Je, umepata ujasiri, the confidence wa kujiitanisha kwa jina la Bwana wa mabwana kwa sababu unajijua sawa sawa? Huyu mtu alipokea kibali mbele ya Mungu, na Biblia imesema ya kwamba Bwana alimtendea jinsi alivyoomba. Kwa nini? Kwa sababu alijua kusitazama njia zake, kwa sababu alikuwa mwaminifu, na kwa sababu alikuwa na ujasiri katika wokovu wa kweli katika maisha yake. Simama tuombe.
Amen.
Simama tuombe.
Amen.
Nimemuomba Mungu akatupa neema kila mmoja wetu, tukaendelea kuzitazama njia zetu sawa sawa, na tukaendelea kuwa waaminifu